Hawana nia njema na serikali. Yaani hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, wanatafuta kila njia kuchafua serikali zote mbili. Na katika kufanya hivyo wanatafuta mianya ya kupenyea. Sasa sisi tulipewa dhamana katika maeneo mbalimbali, si vizuri tukaweka mianya hiyo, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi kwenye serikali hizo hizo ambazo zinataka kuchafuliwa, kila mmoja wetu. Yaani huo ndio ukweli kwamba serikali zilizokuwepo sasa hivi madarakani ndio tunafanya kazi chini ya serikali hizo, ambazo serikali hizo zimepewa dhamana na wananchi, wananchi ili serikali ziwatumikie wananchi. Kwa hiyo tukitaka tusitake, sisi lazima tutekeleze kazi zetu kwa misingi ya kuondosha mianya yote ya watu wasiokuwa na nia njema na serikali na wananchi wake. Sikia kama mna lolote la kusema kuhusiana na huduma zetu, kwa sababu sisi serikali tupo kwa niaba yenu. Nyinyi ndio mliopiga kura mkaziweka serikali madarakani na sisi tukachaguliwa, si ndio? Tuwatumikie wananchi. Kwa hiyo tungependelea wananchi wetu wasipate shida wanapohitaji huduma zao za msingi kama pasipoti na nyingine. Kwa nilikuwa NIDA hapo, nimekuja na uongozi wa NIDA, tunataka kukaa pamoja na wahamiaji ili tuangalie changamoto. Lakini kwa kuwa nyinyi mpo, ni vyema mkanieleza kama kuna kitu ambacho mnadhani ni vizuri nikijue, nitakapoenda kuongea na watendaji tuweze kukirekebisha.
Katika ofisi utakuja kwamba bwana file halionekaniki. File halionekaniki, maana yake ukitazama sijui linakuwa limewekwa wapi, mpaka kuna watu ambao askari kamili wale ambao ndio wanayafuatilia. Mpaka mtoto anaondoka kishalipa pasipoti na hajapata pasipoti, anaambiwa aitume na DHL.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba tuseme wakimbilie tu katika system sijui ya internet sijui na kwa masheha ni nini, itachukua muda, afu watu still wanataka hivyo vitambulisho. Kwa hiyo wangeongeza watu tu ambao wanawasaidia watu kujaza zile form, kwa sababu watu wengine wanakuwa hawana knowledge ya mtu sijui sehemu anapokaa, sijui wilaya, shehia, mtu anakuwa hajui. Kwa hiyo ni lazima aelekezwe. Kwa at least wangeongeza watu wa kufanya hizo shughuli and then ingekuwa rahisi zaidi.